Kununua is what to buy.
Yes.
How? Wewe unaonaje mechi ya leo? How? Wajua Yanga imecheza nzuri, Yanga imejipanga, Yanga is doing very well. Hao maneno atakuja, hao maneno atakuja. Sisi viongozi wa club tutasonga mbele to focus na ubingwa in front of us. All these talks, they always be there. Don't forget, watu waneumwa, watu wameumwa, wanakuja na mambo wao na wazungumzo wao, wanazungumza hao wanunua wale wat, it's fine. Wewe umeangalia mpira leo, ni mpira ukuwa ngumu sana. Wachezaji wetu wana give 100%. We got an early goal, we defended very well. Basi tumechukua point 3. What can we do?
Lakini haya maneno mnayasikia.
Mimi sina aski, mimi it's the first time I hear you saying something like that. I'm not into groups. I'm not into all this mitandao. Me, I don't listen to all other things. Maybe I'm lucky because I'm not distracted by the talks like that. But if there are talks like that, me, I'm not surprised. When you're doing well, people will never be happy for you. So as a club, we are focused. Since the beginning of the season, we've been very focused. So whoever is saying whatever, they must just do their best and come and compete in the field of play. In 19 June, tutaona party. Now there's no time for party. It's time to work hard, time to focus on our league, time to focus on the FA, time to focus on any game that is coming in front of us. We should not be talking about parties now. Parties going to come, but not now.
Nataka nifahamu challenge ambayo mnakuwa nayo viongozi baada ya kumaliza tu mechi ili kuandaa mechi nyingine, challenge ambazo mnakutana nazo ili kile ambacho mmekifanya kwenye mechi iliyopita ama kile ambacho ilikuwa changamoto mechi iliyopita mkiwe bora zaidi kwenye mchezo unaofuata.
Changamoto ya kwanza ni injuries tunazipata. When you have so many injuries this time of the season, it creates problems for you. Number two, the other problem you are having is that how do you rest your players? How do you make sure they are ready for the next match? And now we are very fortunate that I keep going back to Sagili at the beginning of the season. We have managed to secure good players, good quality players, even in the mid-window. The inclusion of Sheri, the inclusion of Ngane, the inclusion of Showboy. This shows that Young Africans is moving forward because we knew that there will be time whereby we won't have full squad that we will need. So whoever is part of the squad can be able to assist us. So what I can tell you is that Changamoto, they're always there. That's why we're a big club. We must be able to overcome them.
Senzo, kumekuwa kuna maneno ambayo si mazuri kwenye mpira kwamba klabu ya Yanga inanunua mechi. Labda ungeitolea ufafanuzi.
Kununua is what to buy.
Yes.
How? Wewe unaonaje mechi ya leo? How? Wajua Yanga imecheza nzuri, Yanga imejipanga, Yanga is doing very well. Hao maneno atakuja, hao maneno atakuja. Sisi viongozi wa club tutasonga mbele to focus na ubingwa in front of us. All these talks, they always be there. Don't forget, watu waneumwa, watu wameumwa, wanakuja na mambo wao na wazungumzo wao, wanazungumza hao wanunua wale wat, it's fine. Wewe umeangalia mpira leo, ni mpira ukuwa ngumu sana. Wachezaji wetu wana give 100%. We got an early goal, we defended very well. Basi tumechukua point 3. What can we do?
Lakini haya maneno mnayasikia.
Mimi sina aski, mimi it's the first time I hear you saying something like that. I'm not into groups. I'm not into all this mitandao. Me, I don't listen to all other things. Maybe I'm lucky because I'm not distracted by the talks like that. But if there are talks like that, me, I'm not surprised. When you're doing well, people will never be happy for you. So as a club, we are focused. Since the beginning of the season, we've been very focused. So whoever is saying whatever, they must just do their best and come and compete in the field of play.
Sawa.
Senzo,
Asante mwalimu.
Karibuni.
kukosekana kwa Saido, kukosekana kwa Juma Shabani pamoja na Aucho, Yanga haikutetereka. Labda kipi ambacho wachezaji wenu mliwaambia?
Tumewaambia wewe upati ya klabu, wewe upati ya timu, umepewa chance ya kucheza, enda ucheze, uonyeshe wewe mchezaji wa Young Africans. So whoever is not available, of course, if your players, your best players are not available, you've got a sense of uncomfortability. But all the players we have at Young Africans are capable of playing for this club.
Mipango ya mechi inayofuata?
Mipango is the same. Prepare for the next match, give 100%, Make sure you are ready for the next match.
Thanks.
Asante.